Watu wengi tuna maono makubwa, tuna vitu vikubwa. Wakati mwingine tukajua nini tumeitiwa, lakini unapoanza kutaka kutimiza au kuanza kukiishi hicho ulichoitiwa, unaposema jamani, nimeota ndoto, nimeota ndoto ya kwamba mganda wangu umeinuka na ya kwenu inaniinamia, wanasema what? Yani sisi tutakuheshimu wewe, yani sisi tutakuabudu wewe, yani sisi tutakutukuza wewe. Ni jambo ambalo haliwezekani, lakini maadamu uliona miganda yao ikiinama, wa kwako umesimama. Amini katika hilo, haijalishi utatumbukizwa kwenye shimo, utauzwa utumwani, utapelekwa gerezani, utapitia wapi, amini, ipo siku mganda wako utainuka na watakuinamia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunakatishwa tamaa na sauti za watu, bora ukatishwa tamaa na sauti ya Mungu. Yaani usikie Mungu mwenyewe amekwambia hilo, mimi siko pamoja na wewe, ndio unatakiwa kuacha. Lakini maadamu unasikia anasema unapopita kwenye maji mengi niko pamoja na wewe, usiogope, nimekushika kwa mkono wangu wa kuume, nenda. Biblia inasema Yusufu anaenda gerezani, maandiko yanasema Mungu alikuwa pamoja na yeye. Sijui anauzwa utumwani, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Anapelekwa sijui wapi, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Lazima ujiulize, kwa nini Mungu hakumtoa Yusufu gerezani, lakini alikuwa naye gerezani?